Tumeitana leo kama ambavyo utangulizi umetolewa kwa ajili ya kuambizana mawili matatu miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa na maswali mengi na watu kutaka kujiridhisha 1, 2, 3, 4. Lakini kabla sijaenda kwenye hayo ya 1, 2, 3 hizo, kwanza nianze na maneno mawili ya utangulizi. Jambo la kwanza ni kile kiporo cha jana tulichoacha. Tulifanya signing ya mikataba mitano ya miradi mikubwa ya maendeleo ambayo tulifanya hapa jana, na nikawaambia kama kuna mtu ana jambo la kuuliza aje aulize leo. Nilipenda nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mafanikio hayo. Niliwaambia jana kwamba kuaminika na bodi ya Benki ya Dunia kwa nchi yetu na kupitishiwa miradi mitano mikubwa yenye thamani ya zaidi ya trilioni 2.6 ni heshima kubwa sana kwa rais wetu ambayo amepewa na kuaminiwa na Benki ya Dunia na kufanikisha jambo hilo la kuweza kupata miradi hiyo ambayo itaenda kubadilisha kabisa sekta hizo ambazo zitapata fedha hizo. Kwa hiyo mimi na wasaidizi wenzangu ambao tumekuwa kwenye jambo hilo tumeshuhudia heshima hiyo ambayo taasisi hizo zinaiona serikali yetu na zinavyomuona rais wetu. Kuaminika kwenye masuala ya fedha kwenye taasisi zenye heshima kama Benki ya Dunia ni lazima uongozi uwe na vigezo na ni lazima nchi iwe na vigezo. Kwa hiyo la kwanza niliona tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo kubwa ambalo nchi yetu imepata. Lakini la pili niliona nianze pia na utangulizi wa masuala haya ya tozo, ambapo sisi tumeona tuje tuelezee hatua ambayo imeshafikia ili tusiwe tu kimya, kwa sababu hili ni jambo ambalo viongozi wetu wakuu walishaliongelea na wakatoa maelekezo. Kwa hiyo tuliona ni vyema tuubalishe umma ili tusikae tu kimya. Lakini katika kuhabarisha umma, ombi langu moja tu kuhabarisha umma, ombi langu moja tu kwa wote wanaosikiliza na kwa Watanzania wote, ambalo ningependa nitangulize na wote tuelewane. Nchi ni yako wewe, ni kwamba nchi ni yako wewe hapo ulipo, na pesa ni yako wewe hapo ulipo, na haya mambo tunayotaka tuliokuwa tunapangilia tuyafanye ni yako wewe hapo ulipo. Hata sisi tulioko hapa, hii ni dhamana tu. Kwa la msingi, haya yote haya tunayofanya ni yetu na ni njia za kupangilia namna ya kuyafanya. Ndio maana kiongozi wetu mkuu alisikia sauti hizo na akaelekeza kwamba haya mambo yafanyike. Na kwa nini imechukua muda? Ni taratibu tu za kiufanyaji, kiutekelezaji wa maelekezo, kwa sababu nitazielezea mbele. Tulikuwa tunahusisha na makundi mengine ambayo yako nje yetu sisi. Nitaifafanua kidogo pale mbele. Kwa hiyo itakuwa nzuri sana tukiwa tumeshaelewana kwamba haya mambo ni yetu sisi sote wenyewe. Hivyo ndivyo inavyokuwa kwenye nchi inayojitawala. Yaani mnakaa nyie wenyewe na mnapanga mambo nyie wenyewe kama nchi husika. Kwa hiyo haya mambo wa Tanzania tuendelee tu kuelewa kuwa ni yetu, na mimi niwashukuru wote ambao wamelielewa kwa namna hiyo na wote ambao wameendelea kutoa maoni kwamba hili jambo lingefanyika hivi inakuwa bora zaidi. Hivyo ndivyo nchi inavyojitawala inatakiwa ifanye. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana jambo analoona kwamba jambo hili mnalifanya hivi au mmepanga kulifanya hivi, lakini tunaamini likifanyika, Na mtu awe huru kutoa maoni yake, haitakuwa jambo baya, na mtu awe huru kufanya hivyo, na sisi serikali tutaendelea kuyafanyia kazi, si tu kwenye eneo haka, tunaendelea kuyafanyia kazi kila eneo ambalo tunapata maoni, na haijalishi aliyetoa maoni yuko serikalini au hayuko serikalini, yuko ofisini au hayuko ofisini, ni maoni ni maoni, maadamu yanalenga kujenga nchi yetu, sisi tunapokea na tunayafanyia kazi na tunafanyia kazi kwa kuyapa uzito. Kwa hiyo katika yale ambayo tulikuwa tunapanga kuyaangalia nitayaelezea hapa, ambayo tulikuwa tunapanga kuyaangalia, lakini vile vile nitaelezea yale ambayo tulipanga pale mwanzo ili watu waendelee kuona ni kitu gani. Kwa hiyo hapa tutakapoongea ni mambo ya aina tatu. Moja ni kile tulichokuwa tumepanga, mbili ni tumeshafika hatua gani kwenye yale tuliyokuwa tumepanga, alafu tatu tumeshafika hatua gani kwenye yale maelekezo ambayo tulikuwa tumepewa ya kuangalia upya zile numbers na kitu gani kimetuchukulia muda kidogo hapa. Kwenye yale tuliyokuwa tumepanga mwanzo, na kila moja ninyi wenyewe kiri kwamba nchi yetu tuna miradi mikubwa ya kimkakati, ni lazima iendelee kutekelezwa. Na ninyi wote hapa mtakubaliana nami kwamba miradi hii mikubwa imekuwa ni ndoto ya tangu nchi yetu inapata uhuru. Mwalimu Nyerere alianza nayo, akaiwaza, akaanza kutekeleza, alitekeleza ile aliyoitekeleza. Mzee Mwinyi alipokea, alitekeleza, aliishia kwenye ile ambayo aliitekeleza. Mzee Mkapa alipokea, alitekeleza, alimaliza aliyoitekeleza, aliacha inayotakiwa kuendelea. Mungu amrehemu. Mzee Kikwete alipokea, alitekeleza, alipanga na aliyoipanga, alimaliza aliyoimaliza, aliacha inayotakiwa kuendelea kutekelezwa. Rais Magufuli alipokea, alitekeleza, alipanga iliyotakiwa kutekelezwa, alimaliza aliyoweza kumaliza, aliacha mingine inayotakiwa kuendelea kutekelezwa. Mungu amrehemu. Rais Samia amepokea, kuna miradi mikubwa ambayo ilikuwa inaendelea, ambayo inatakiwa iendelee, na kuna miradi mipya inayotakiwa itekelezwe kwa sababu jamii yetu haiko static. Yaani jamii yetu haijasimama pale pale, inaendelea kuongezeka na mahitaji yanaendelea kuongezeka. Sisi hapa leo, Mtanzania yeyote aliye hai, itakuwa ni aibu kubwa sana kwetu ikitokea kuna mradi umekwama kwa sababu tu viongozi waanzilishi labda hawapo duniani au hawapo kwenye madaraka. Hii itakuwa aibu ya kila Mtanzania aliye hai leo. Kwa hiyo tunakubaliana kama nchi kwamba tuna miradi ambayo inaendelea na ni lazima tuitekeleze. Lakini pia kama nchi tunakubaliana kwamba tuna masuala ambayo yanahitaji uangalizi wa haraka. Tuna masuala ambayo yanahitaji uangalizi wa haraka. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alisema siku ile akiwa anafanya uapisho, alisema siku ile anahojiwa na BBC, kuna mambo ambayo alisema siku ile anahojiwa na BBC, kuna mambo ambayo yanahitaji attention ya nchi yetu na hayahitaji kusubiri kwamba ni lazima yafanyiwe mkakati. Kwa mfano upande wa afya na upande wa sekta ya elimu. Tuko na waziri ya elimu, tuko na waziri mwaka kesho tunaanza kupokea mwani wa kwanza waliotokana na uandikishwaji wa elimu bila malipo. Form 1 wa kwanza waliotokana na uandikishwaji wa elimu bila malipo. Waziri wetu atatuambia mahitaji ni nini, lakini sisi tu huku kwenye mipango tunajua mahitaji yanaweza yakawa ya kiwango cha juu sana kuliko tulivyokuwa. Sasa sisi kama watu wa mipango tulidhani kwamba si vyema tukasubiri mpaka watoto wakakaa chini kwenye nchi ambayo imeshaingia kipato cha kati au wakakaa chini ya miti Tukiwaambia tu elimu haina mbadala, kwa hiyo someni hata chini ya mti, tukaona si vyema, tupangilie mapema, tujiandae na mambo ya. Na kwenye dira yake Mheshimiwa Rais alishaelekeza tangu mwanzo kuwa hataki kuona mtoto anakaa chini, na singependa kuona watoto wanasomea chini, wanasomea chini ya mti au wanagawanya vyumba kwamba wengine darasa hilo hilo moja wa darasa la tatu waelekee vichwa huku, ubao mwingine na wa darasa la pili waelekee ubao mwingine. Kwa hiyo tukaanza kuona kwamba kuna mambo ya aina hiyo ambayo si ya kuyaahirisha, yanatakiwa yafanyiwe kazi. Lakini pia tukasema tuna mambo kwenye afya ambayo kwa jinsi inavyoenenda yanagharimu maisha ya wazazi wetu, yanagharimu maisha ya watoto wachanga wanapozaliwa, yanagharimu maisha ya wazazi wetu, yanagharimu maisha ya Watanzania. Waziri mwenye sekta pia yupo, atatupa takwimu muone kazi iliyoko mbele yetu ikoje. Lakini kwa kutaja tu kila mmoja avute kumbukumbu inavyosema, bado yapo maeneo ambayo kukipata kituo cha afya ni mpaka uende ama kata nyingine ama tarafa nyingine, na kupata kituo cha afya chenye hadhi ya kupata sehemu ya upasuaji ama sehemu ya mama kujifungua, wengine inakuhitaji hata uende wilaya nyingine. Tukasema kwa afya za watu wetu na kwa umuhimu wa afya za watu wetu, hivi si vitu vya kuachwa viendelee, lazima vitafutiwe mpango mkakati wa ufumbuzi wake. Lakini tukasema pia tuna maeneo kama ya barabara ambalo jambo lenyewe pia na lenyewe tutaliongelea. Bado yako maeneo ambayo ikinyesha hata mvua ya utangulizi tu, ya kwanza kabisa ya utangulizi, mkitaka kumpeleka mama mjamzito ambaye amepatwa uchungu, ni lazima mbebe kwenye kitanda. Mnapimana kama sisi wa vijijini tulivyokuwa tunapima ng'ombe wa kulima, wenye kimo gani wakae pamoja na wenye kimo gani wakae pamoja. Mnapimana hivyo, mbebe kwenye vitanda. Na hata mnavyotembea mnapita juu ya tope au juu ya maji, ambapo mnalazimika hata viatu lazima mvue. Lakini unaweza ukakuta eneo hilo wala si refu sana, ni kilomita 3, kilomita 5. Tukasema hivi si vitu vya kuviruhusu viendelee kuwepo. Sasa kwa sababu nchi ni yetu, pesa ni zetu, na watu hao ambao wana mahitaji haya ni wetu, tukasema tutengeneze mapendekezo. Nimeona nianze na lililokuwa limepangwa na kazi ambayo tumeendelea kuifanyia na kile ambacho tunategemea kufuatana na maoni yenu wote wa Tanzania, lakini pia na maelekezo ya viongozi wetu ya kuangalia upya ili jambo liweze kufanyika kwa ufanisi mzuri zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho kilichofanyika. Lakini lingine hapa katikati kumetokea sasa na maneno mengi sana ambayo pia ingekuwa nzuri sana tukayaweka sawa. Yapo maeneo mengine ambako inaonekana kwamba ili jambo limeathiri sana sekta, kana kwamba upeanaji ama utumianaji ama ufanyaji wa shughuli hizi za kimiamala kwamba umeshuka sana, na kwamba wengine wakiwa wakielezea kana kwamba watu wameacha kufanya hivyo. Nilidhani na lenyewe pia ni zuri likawa limejulikana kwamba Watanzania wameendelea kufanya shughuli hizo za miamala na wamekuwa wakitoa sauti yao kwamba ili jambo lifanyike kwa ufanisi zaidi ni vizuri serikali ikaliangalia. Kwa hiyo hilo limeendelea kufanyika kama ilivyokuwa, na namba zinacheza mle mle kama ilivyokuwa kabla. Kwa mfano kabla hatujaanza kulikuwa na miamala milioni 10, milioni 11, milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9, na sasa inacheza humo humo kwenye milioni 10, milioni 9, milioni 10, milioni 9 kama ilivyokuwa mwanzo kwenye miamala. Na katika wiki 4 hizi ambazo tumefanya hii shughuli, wakati tukisubiri marekebisho haya tunayopanga kuyafanya ambayo nitawaambieni hapa mbele kidogo tunakoenda kwa hatua ambazo tumeshafikia na maelekezo ambayo Ya viongozi wetu ambavyo tumeshayafanyia, nitasema hapo mwishoni. Kwa sababu hii ilikuwa sheria ya Bunge iliendelea kutekelezwa wakati tunafanyia kazi hizo numbers kwa kadri tulivyoelewa. Na kwenye hizo tayari tulishapeleka zaidi ya bilioni 22 kwa ajili ya vituo vya afya kwenye maeneo ambayo hawana vituo kabisa, ambapo ukipiga kwa hesabu za haraka haraka ni zaidi ya vituo 90 vya afya kwa wiki mbili. Na waziri mwenye sekta atasema kiwango hicho, naamini atakuwa alishapokea. Na leo hii tumeshapeleka nyingine zaidi ya bilioni 15 iende kwenye eneo hilo hilo, ambapo itafanya vituo zaidi ya jumla ya zaidi ya vituo 150 sasa kwenye maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na kituo. Lakini zaidi ya bilioni 7 zingine kwa ajili ya madarasa kwa ajili ya kujiandaa na kupokea watoto wale wa form 1. Kwa hiyo waziri mwenye sekta atakuja atasema kwenye jinsi alivyopangilia baada ya kuwa za kwanza ameshapokea, na nadhani na hizi zingine zitakuwa njiani kati ya leo au kesho, mpaka Jumatatu zitakuwa zimeshasomeka kwenye akaunti yake, kufanya kiwango cha bilioni 48 na milioni 489 kwa ajili ya maeneo ambayo hayakuwahi kuwa na vituo vya afya na kwa ajili ya maeneo yale ambayo yana shida kubwa ya madarasa, na tunategemea kujiandaa nayo tunavyoelekea kwenye kupokea kidato cha kwanza mwaka unaoanza. Lakini kwenye sheria hii tulivyoitunga ilikuwa ni sheria inayotumika pande zote mbili. Tunapofanya sisi upande wa mainland kule na kwenyewe wanatumiana fedha na wenyewe wanatumiana fedha, na taratibu zetu zile za makubaliano ya ndani ya muungano, yale wanayofanya wao kwenye uchumi wao na yenyewe inaangukia upande wao. Kwa hiyo kwa utaratibu huo huo ndani ya wiki hizo nne na upande wa Zanzibar wameweza kukusanya bilioni 1.66, ambayo hiyo ni kwenye shughuli zinazofanana na hizi za kwetu kwa upande wa pili wa muungano. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba kwenye upande wa miezi hii minne, eneo hilo moja la shughuli hizo ambazo wananchi wamefanya, hilo moja la shughuli hizo ambazo wananchi wamefanya, eneo hilo moja lina matokeo. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba watu wachukue hivyo hivyo kwamba hii nchi ni yetu, yani kila Mtanzania pale ulipo, hii nchi ni yako, pesa hiyo ni yako, na hii iliyokusanywa ni yako, na hivi vituo 150 vya afya vinaokoa maisha ya watu wako hapo hapo ulipo, ni watu wako. Hivyo ndivyo ilivyo. Na madarasa haya zaidi ya 500 ni watoto wako, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na utaratibu tuendeshe vipi vizuri zaidi ni wetu sisi sote. Ndio maana sisi tumepokea sana hayo na tumepokea na maelekezo na tutafanyia kakazi hako ambako nitakasema hapo mbele, ambako kako vizuri tu, wala watu wasiwe na mashaka. Na serikali ni sikivu na imepokea maelekezo, na sio hilo tu, na katika utaratibu wa kawaida mtaona kwamba malengo hayaathiriki na shughuli zimeendelea vizuri tu. Milioni 9.9, miamala milioni 9.9, milioni 10 na milioni 10.0 ni plus au minus. Yaani kama ulikuwa na 10.0 kabla na baada ya utekelezaji ukawa na milioni 10 Milioni 10 nukta ama hiyo hapo ukawa na milioni 10.9, milioni 10.5, ukawa na milioni 10.1 ni plus or minus. Ukiwa na milioni 19.9 ni plus or minus. Kwa hiyo kwanza tusitetemeshe sekta, lakini la pili uzito tuweke kwenye kwamba tuna njia ambayo inaweza ikafanyika kwa ufanisi zaidi bila kuathiri shughuli zenyewe za watu wetu, kwa sababu watu wetu kule wanapofanya hizi shughuli wanajitafutia maendeleo kwenye maisha yao. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi sana ambalo tumelipa uzito, na tunakokwenda pia tunatarajia sisi kama Wizara ya Mipango tunaamini na tunatarajia kwamba tunakokwenda tutaongeza spidi ya utumianaji wa fedha. Yaani tunavyopeleka bilioni 48.5 kwenye uchumi wetu kule kule kwenye maeneo yetu tunakoishi, tuna uhakika tunaenda kuongeza kasi ya utumianaji, kwa sababu kutumiana fedha kiuchumi ni function ya purchasing power. Yaani kutumiana fedha inategemea sana fedha unayoishika kwenye mkono ambayo iko tayari kwa matumizi. Na sisi Tanzania ni nchi ya kijamaa. Mtu yeyote anapopata fedha, hata ninyi hapa mkitoka vizuri vizuri, la kwanza mnawaza nani alikuwa na shida ambayo sikuwa nimeitekeleza kwa sababu sikuwa na kipato. Hivyo ndivyo Watanzania tulivyojengwa tangu mwanzo. Kwa hiyo tutakapopeleka zaidi ya bilioni 48 kwenye uchumi, na tunaendelea pia kuratibu utaratibu wa ulipaji wa madeni ya wakandarasi, watoa huduma, suppliers wetu huko ambako tuko mbele, tunalenga tuweke zaidi ya bilioni 600, na tunakokwenda tunapanga fedha kwa ujumla wake ambayo iende kule kule kwenye mzunguko ni takriban zaidi ya trilioni 3. Tunaamini kasi ya fedha kubadili mikono itakuwa kubwa zaidi, kwa watu watatumiana na hiyo miamala itaongezeka. Kwa hilo lilikuwa la aina hiyo. Sasa kitu gani kimekawiza hii kazi ambayo tuliifanya na tulisubmit tarehe 29 kwenye kikao kile, kama ambavyo kamati ile ilikamilisha na ikasubmit kama ambavyo maelekezo yalivyotolewa, lakini kuna kipengele kimoja cha muhimu ikawa bado haijakifanyia kazi. Kwa hiyo ikatumwa tena ifanyie kazi, ambapo tumeongea na waziri mkuu anaipangia tarehe kati ya siku hizi hizi kabla ya mwisho wa mwezi atakuwa ameshapokea hiyo taarifa nyingine, na ikiwezekana uamuzi utolewe tamko hapa katikati kwa ajili ya kile sasa ambacho kitafanyika. Kilichokawiza ilikuwa numbers zile. Hizi namba zilivyotoka, bahati nzuri yote mnaona sio siri. Yaani hizi namba sio siri, yote mnaona huko. Hizi namba zilivyokuwa zinasomeka wakati tumeziweka tulizikadiria hizo namba kama zenyewe. Lakini pembeni kulikuwepo na namba ambazo watoa huduma wanazipata kuanzia hapo. Kwa hapo kulikuwepo na makundi mawili. Lakini jumla ile anayoipata mwananchi inakuwa jumla, yani ina mtoa huduma, ina gharama ambazo ameziweka mtoa huduma na ina gharama alizoweka ilizoweka serikali. Sasa katika hali ya kawaida, na ni vizuri sana Watanzania jambo hili walifikirie tu na walitafakari kama lao. Tukawa tunaangalia sasa kwenye kuziangalia hizo namba. Tulipokuwa tunaziangalia hizo namba, kwa mfano sitataja ni kampuni gani, lakini uwiano unaenda tu kama vile. Kwa mfano, kama kuna eneo kwenye watumiaji serikali inachukua shilingi 10 mwanzoni tu kabisa, kutoka sifuri kwenda kutoka 100, kwa huduma anachukua 360. Kwenye eneo ambalo serikali inachukua 16, eneo ambalo serikali inachukua 16, mtoa huduma anatoa 300, anachukua 300. Kwenye eneo ambalo serikali inachukua shilingi 27, mtoa huduma anatoa 400. Kwenye eneo ambalo serikali inachukua 56, mtoa huduma anachukua 500. Kwenye eneo ambalo mtoa huduma serikali inachukua shilingi 125, mtoa huduma anachukua 780. Inaendelea na kuendelea na kuendelea. Hizi kwa sababu mnazo kule mnazijua, kwa sababu ni vitu vya public ambavyo vilishatolewa.
Hivyo hivyo ukienda na mwingine, eneo ambalo serikali inachukua shilingi 10, mtoa huduma ni 350. Sehemu ambako serikali ni 16, mtoa huduma ni 400. Sehemu ambako ni serikali ni 27, mtoa huduma ni 600. Inaenda hivyo. Sehemu ambako serikali ni 960, mtoa huduma ni 1700. Sasa imeenda hivyo, ziko nyingi nyingi hivyo. Sasa baada ya maelekezo kuwa yameshatoka, ziangaliwe hizo numbers, hichi zikakamilika kuangaliwa upande mmoja. Lakini nilisema hivi hata kama ile 10 ungeiondoa, kama serikali imeweka 10 lakini huku kuna 400, hivi 10 ndo kweli ulio uzito? Hivi kweli uzito ndo hiyo 10? Yaani kama huyu ana 10, huyu ana 400, hivi kweli uzito ni ile 10? Na kama hiyo 10 ndo inaenda kujenga vituo vya afya 150, inajenga madarasa 500, hivi kweli uzito huu mzigo, haya maumivu ni hii 10? Kwa hiyo kwenye hilo sisi tukasema hebu ngoja tuwaombe wananchi waendelee kuwa wavumilivu, tujipe muda tuwaengage na wenzetu kwamba tulivyojumlisha sisi na nyie, huu mzigo umekuwa mkubwa sana kwa watu wetu. Hivi kweli hatuwezi tukaangalia wote nani apunguze wapi? Kwa sababu kuna maeneo ambako serikali ndo imeenda kukutana juu kwa juu na watoa huduma. Of course hii sio kwa wale watu wa chini, ni huku kwa watu wa juu. Kwa watu kama wanaotuma 900,000, 800,000, 800,000, milioni 1, milioni 2, wote wameenda kukutana, wako juu, kwamba mtoa huduma yuko 9, serikali yuko 9, au mtoa huduma yuko 8, serikali yuko 8,000, 8,000, 8,000, 10,000, 10,000. Hayo tukasema hivi, angalau kwa watu wetu hawa huku ambao wanatumiana viwango vinavyoenda mpaka kadhaa hivi, pande zote mbili, yani serikali na ninyi watoa huduma, hivi kweli hizi namba na ninyi hamuoni kama inawezekana huu mzigo mzito unaosemwa sio tu shilingi 10 ya serikali? Hivi ninyi kweni huku na ninyi hamwezi mkaangalia? Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo likawa linahitaji kufanya na ka engagement kengine, baada ya kuwa kale kalishamalizwa ambako kalikuwa kanahusisha mkono mmoja. Kwa hiyo hivi tunavyoongea tunamalizia malizia kuona namba ya mwisho itakuwa ipi, kwa sababu na wenzetu nao tuliwapa jukumu na wenyewe watafakari kwenye eneo hilo, kwa sababu kama nilivyosema, nchi ni yetu, fedha ni zetu na uamuzi ni wetu sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo ni namna ya kucheza na numbers ili tuje na njia hususi itakayokuwa mwafaka ambayo haitaathiri shughuli zetu sisi huku tunazofanya za kujiletea maendeleo. Kwa hiyo hivi tunavyoongea leo hii nikimaliza hiki kikao nitakuwa na kikao kingine ambacho kinahusisha kukamilisha hizo numbers baada ya kuwa zimeshatoka timu ya wataalamu, na tumesha network na Mheshimiwa Waziri Mkuu, atapangia kikao haraka cha kupokea hiyo taarifa na yeye afanye consultation. Kwa hiyo si muda mrefu sasa litatoka tamko la uamuzi wa mwisho, kitu gani ambacho kitakuwa kimeshakamilishwa na timu hizi zote za kwetu pamoja na za wenzetu. Kwa kuwa Watanzania wameweza kuvumilia siku hizi zote na kuendelea kuunga mkono serikali, hizi siku si nyingi, waendelee kuvumilia hivyo hivyo. Tutatoa tamko ambalo linahusiana sasa na framework ipi ambayo inakuwa nzuri zaidi inayohusisha numbers ambazo zimeangaliwa upande wetu sisi lakini na upande wa wenzetu. Pitieni hata nyie muangalie hivyo vinumbers, vitawapa katafasiri hivi kwamba kumbe kweli badala ya kulia na 10, kumbe kweli tungeweza kuangalia hapa. Kumbe kweli badala ya kuangalia hapa tungeweza kuangalia hapa. Kwa hiyo hizo sasa ndo nani ambazo sisi kitaalamu tunafanya na tunashauriana, na kila mtu anafanya simulation kuona, na wenzetu kule wafanye simulation waone kwamba kwenye vile vitu walivyokuwa wamevipangilia vikoje. Lengo letu sisi wote ni kuangalia kwamba performance ya sekta inafanya vizuri, performance ya uchumi inafanyika vizuri, yani kwa upande wa wananchi wetu wafanye vizuri kwenye shughuli zao, upande wa makampuni wafanye vizuri kwenye shughuli zao za uzalishaji za kila siku, serikali itekeleze vizuri malengo yake, alafu tuendelee kuchochea uchumi uweze kwenda kwa kasi zaidi. Kwa hiyo katika haya ya kwanza ya utangulizi ambayo nilisema nitayafafanua yako namna hiyo. Na Kwa upande wa tozo ya mafuta katika mwezi uliopita, mwezi wa 7, ambayo na yenyewe mpaka wiki ijayo ofisi ya Rais TAMISEMI watakuwa wameshapokea. Mwezi wa 7 zilishapatikana zaidi ya bilioni 24 ambazo hizo ni mahususi kwa ajili ya zile barabara ambazo hazipitiki kabisa. Na mwezi wa kutoka tarehe 1 tangu imeanza tutakuwa na zaidi ya bilioni 20. Tuna uhakika na kwenye upande wa mafuta tutakuwa na zaidi ya bilioni 48 ambazo na zenyewe kadri ambavyo tumekuambia Mheshimiwa Waziri mwenye sekta, na zenyewe tutakuletea ili kuweza kuzifikisha kwenye haya maeneo yaliyokuwa yamelengwa. Kwa hiyo mawili ya mwisho niwahakikishie Watanzania, mimi na wenzangu ambao tunamsaidia rais wetu kwenye sekta hizi mbalimbali, tumejipanga kuhakikisha kila fedha ya Mtanzania kama nilivyosema inayopatikana inaenda kwenye hizi shughuli ambazo zinawapa machozi kule waliko. Ninyi waziri wa elimu yuko hapa, wa TAMISEMI yuko hapa anayesimamia elimu za shule ya msingi na sekondari. Si vizuri kuyasema haya, lakini ni kwa sababu yaligusa familia baadhi. Lakini niliendelea kusema na wakati ule, si vyema sana hivi sasa hivi nchi yetu ilivyo kusema kwamba hata vyoo, hata matundu ya vyoo kwenye shule zetu kwa ajili ya watoto wetu tusubiri nchi fulani itupe msaada. Si kitu chenye heshima sana. Yaani zaidi ya umri mzima, umri wa mtu mzima wa nchi yetu kupata uhuru, eti matundu ya vyoo tuwe tunaweka bango hivi kwa hisani ya tunataja sijui nchi gani matundu ya vyoo. Hivi tunatakiwa tu tujue hapo wanaposoma ni watoto wetu, fedha ni zetu, maisha ni yetu na serikali ni yetu, tuunge mkono. Serikali itaweka program, lakini tuunge mkono. Lakini pia kama watu wazima tupo, hata kama tunaweza tukapata chochote kwa kiwango chochote kile unachokipata, unachoweza kukitambua, si vyema watoto wetu wakahangaika kubeba matofali, kuchimba sijui nini huko eti ili wajenge choo cha shule hiyo hapo. Si vyema, si kitu kizuri sana. Sasa leo tumetaja hizi sekta mbili, lakini tuna mpango mkakati wa aina hii hii ambako na wenyewe tutakapokuja kukutana tena kwenye makusanyo mengine tutasema maji sasa hivi si tu kitu cha kunywa, imeshageuka kuwa ndo dawa na ndo kinga. Mambo kama haya ya corona, dunia nzima imekubaliana kwamba mnavyonawa mara nyingi ndivyo mnavyojikinga. Hii wanasayansi wa dunia nzima hilo. Kwa maana hiyo si vyema kurundika watoto zaidi ya 1000, watoto wetu zaidi ya 1000 alafu wakawa hawana maji pale. Hii tuiwaze tu, tuangalie katika mapana kwamba tuko kwenye dunia ambayo imeshakuwa na majanga. Tusidhanie hili ni jambo salama sana. Kwa hiyo hata huko kwenye maji, rais wetu anaposema anataka ayafikishe maji kila kijiji na kila taasisi, analenga kuokoa maisha ya Watanzania, na maisha ni gharama kuliko kingine kile. Kwa hiyo hii na yenyewe ni eneo ambayo tutakapoweka mgao, waziri mwenye sekta naye tutamfikishia hilo jambo na tutakaa naye tuwajulishe Watanzania. Kwa maana hiyo basi niwaombe Watanzania, narejea tena, niwaombe Watanzania, hizi shughuli ni zetu, tuendelee kupeana mawazo mazuri ya kuzifanya zifanyike kwa ufanisi zaidi. Tuendelee kushikamana, hizi shughuli ni zetu, pesa ni zetu. Halafu hivi vitu vya kupanda hivi huwa si vitu permanent. Yaani kama utaona leo utaona sijui bei gani imepanda, iwe mafuta ama iwe chakula ama hii ya gharama hizi, hivi huwa sio vitu permanent, ni vitu vinavyopanda na kushuka, wala hatuna haja ya kugombana navyo. Ni vitu vinavyopanda na kushuka kwenye maisha. Fuatilia wote, mfuatilie tangu mwanzo, mtakuta kwamba hivi vitu huwa ni vitu vinavyopanda na kushuka, vinapanda na kushuka. Kwa hiyo hata haya tunayoongelea inaweza ikatokea pia automatic move ya dunia. Na hata hivi sasa tutawatangazia kuna kazi nyingine tunafanya, tuna kazi nyingine tunafanya mkubwa sana kwenye sekta hii ya mawasiliano. Kuna kazi inaendelea. Mkiwafuatilia wale wa zamani sana watawaambieni kwamba hatujawa static, hatujawa permanent. Zamani tukiita dola ilikuwa ukiweka Jikumbusheni kama ilikuwa hivi. Ilikuwa ukiweka inaitwa dola. Jamani, mmesahau? Ilikuwa ikiitwa dola. Kuna wakati ilikuwa ukiweka hata usipoongea dakika nzima inaenda dakika nzima yote hiyo hiyo. Teknolojia zinakuja zinabadilisha haya mambo, wala msigombane nayo. Teknolojia zimekuja kuturahisishia mambo. Kuna vitu vingi tu vinakuja vitaleta tu huu nafuu. Tutafanya wa numbers, lakini tutaenda pia na vitu vya kiteknolojia. Wala hatuna haja ya kugombana, wala hatuna haja ya kukata tamaa, wala hatuna haja ya kubadili staili zetu za kufanya kazi. Haya yote haya nayowaambia nina uhakika nayo. Tutakuja na tangazo moja baada ya lingine. Kuna hiyo ya kiteknolojia ambayo inaendelea kufanyiwa kazi, itakapokamilika mtaona utofauti utakuwa unajitokeza. Iko hivyo hata kwenye field hii hii tu, kwa sababu waziri mwenye sekta yupo, mnaweza pia na yeye mkataka wapitishe dakika tulikoanzia enzi ya dola mpaka sasa, muone improvement ambazo zimeshapigwa. Pakubwa tunakokwenda pako pakubwa tu, pakubwa mno, na tunakokwenda ndo pakubwa zaidi, patawapunguzia mzigo zaidi wa Tanzania kwa numbers, sera na kwa teknolojia mpya ambazo zinarahisisha utaratibu huo. Kwa hiyo niwaombe haya mambo tuendelee kuyabeba kwa kushikamana na kwa kushauriana na kwa kusaidiana zaidi, na kwa kutambua kwamba tuna wajibu. Ndivyo ilivyo. Wajibu huwa ni mzigo, tuna wajibu. Na wala msione ni waziri tu wa TAMISEMI, wala msione ni waziri tu wa fedha, wala msione ni waziri tu wa TEHAMA, wala msione ni katibu mkuu pale. Sisi hizi ni dhamana tu, hizi ni dhamana. Lakini mambo haya ni kwa vile si yote Watanzania wote tutakuja hapa tuwe magavana, anakuwa tu gavana moja. Ni dhamana kwa niaba ya wote. Hawawezi wote wakawa katika kipindi hicho hicho wote ni mawaziri wa fedha, anakuwa moja tu, ni dhamana tu. Na haya tunayofanya, haya maisha ni kwa ajili yetu sisi sote. Sisi jambo moja mnalotudai ninyi wa Tanzania ni ikitokea ninyi mmeshachangia, kuna uhakika gani kuna kitu kinabadilika kwenye maisha yenu wa Tanzania? Haya ndo na sisi tutakuwa committed kwa kiwango cha juu sana. Na jambo moja ambalo Watanzania mnatakiwa mlielewe, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa ufuatiliaji wa matumizi bora ya fedha hana mchezo. Na ninyi wenyewe mnakumbuka akiwa tuna wiki moja tu alimwambia mkaguzi wa hesabu za serikali, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwamba sitaki macho yako hayo yawe na ukungu ukungu kwenye kuangalia matumizi ya fedha za walipa kodi. Hiyo ni kauli ya mara chache sana kwa viongozi wa serikali kumsisitiza mkaguzi wake kwamba amkague sawa sawa, kwamba usifiche kitu. Hii kauli inatakiwa iwape Watanzania imani kwamba fedha yao haiwezi ikapotoka. Itapotokaje? Itapoteaje? Itapoteaje kwa maelekezo hayo? Kwa hiyo hizi ambazo ni mahususi, Mheshimiwa Rais alielekeza fedha zozote hizi ambazo tunafanya kwa makubaliano na Watanzania msizichanganye na za matumizi mengine. Kwa maana hiyo mia ile iliyoongezeka kwenye mafuta kwa ajili ya TARURA haitachanganywa na kitu chochote, hata iongezeke iwe nyingi kiasi gani, inaenda kutengeneza barabara. Hivi tukipiga barabara za lami mpaka vijijini kuna shida kwani? Kuna ubaya gani? Kwani sisi tumezoea kuwa na vitu vibaya? Hivi tukiwa na juu kwa juu, yani ukiwa kule unakuwa kama uko kwenye ndege, juu kwa juu. Wanaotaka kuvua pale wavue tu. Alafu na wale wengine sisi tutaanza kuwatania, wale watani zetu watakuwa wanaanza kuja kupigia selfie na ishi vijijini na wanaoishi mjini wote wajione wako Tanzania, wako kwenye nchi yao. Tumeshapiga hatua nzuri nzuri sana. Sasa hivi hata division 1 zinatoka kwenye shule iliyoko kule kule kwenye kata. Juzi Iramba pale kuna shule moja inaitwa Lulumba imepiga zaidi ya division 1 80. Haijawahi kuwa inatokea vitu vya aina hiyo. Fuatilia kuna shule gani iko mbali kabisa kule imepiga zaidi ya division 1 50. Hii ndio itakayotuondolea pengo la walionacho na wasio nacho, kwa sababu zamani ilikuwa inatokea kijiji kizima wanafanya mtihani atokee mtoto hata mmoja aliyefaulu. Sasa kijiji hicho kitashindana lini na vijiji ambavyo vina shule vina watoto? Kwa hiyo kuboresha hii miundombinu, kuboresha hii ya afya ni kitu ambacho Watanzania tukibebe kwa yoe kabisa kwamba hii ni chetu. Niwashukuru kwa mara nyingine kwa sababu tutakuwa Mawili matatu mwishoni, nimalizie hapo kwa kuwaomba Watanzania kuendelea kuwa wavumilivu, kuendelea kuwa na imani, tuendelee kumuunga mkono rais wetu, lakini pia haya ambayo wameyatarajia sana, iko hatua za mwisho. Kuna kajambo ambako tuliona tusoti sisi na wenzetu, nadhani na ninyi mmeshaona hizo numbers kwamba kwa kweli zinahitaji kuangaliwa. Kama mtu anayetuma kiwango kile angeona 410 ni kubwa, hata ungeitoa 10, 400 bado ni kubwa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tuliona pale kwenye maeneo, tulinganisha linganisha hivi tuone hivi ni wapi pakifanyiwa kazi kweli panampa unafuu Mtanzania. Kwa hiyo tunatarajia mimi tumalize nao leo na hizi siku hizi zinazokuja mpaka wiki ijayo, tutakuwa tumesha submit taarifa yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu atapanga na yeye kikao chake cha kusikiliza nani presentation hizo za kutoka kwa wataalamu, na yeye atafanya consultation.